Msanii hata mmoja anayedai Chama cha Mapinduzi kwenye kundi la Mama Ongea na Mwanao. Mimi ndio mwenyekiti. Kama kuna mtu anayedai CCM, mimi basi nimepewa, labda nimekula mimi. Hakuna msanii hata mmoja anayedai CCM kupitia kundi la Mama Ongea na Mwanao. Kwa makundi mengine siyasemei. Mimi naongelea wigo wa kitu ambacho nilikuwa nakiongoza. Tusiseme uongo, tumuogope Mungu. Tusiwafanye Watanzania warubuniwe kwa kitu cha uongo. Kundi la Mama Ongea na Mwanao, hivi wewe leo mimi mwenyekiti, makamu mwenyekiti ndio tunaopewa mzigo, alafu unasema hujalipwa. Au wengine wa chini ambao mnazunguka nao ni wajumbe tu, wasanii wao wamelipwa. Inakuingia akilini? Yaani wasanii wao wamelipwa, wewe mwenyekiti na makamu uwe hujalipwa. Haingii akilini, haingii. Ndugu zangu, sisi wote tumelipwa, hakuna anayedai. Nimesema nilikuwa sina jinsi. Mimi siwezi kumshauri RC kwamba hili huyu mtoe huyu, hatuna mkataba huo. Mtu amefanya kazi yake kama inavyohitajika, unaikataza nini? Hilo la kwanza. Lakini la pili mimi kwangu ili nipasa nitamke maneno yale kila baada ya dakika 5 nilikuwa napigiwa simu, Steve, hata wewe, hata wewe, hata ungekuwa wewe ingekuumiza. Wema ni dada, Wema ni rafiki. Mimi Wema kwangu ni zaidi ya ndugu. Lakini kwa hili ilibidi nimtamkie mama maneno matamu ya kumfanya mama akae katika hali ya kawaida, kwa sababu Wema alishaanza kujengwa kuhama chama, sio leo. The first time anapelekwa ndani, naambiwa tunahama, tunahama. Nilikuwa namuhitaji kwenye zizi langu bado. Sikutaka kupunguza mwana kondoo hata mmoja, sababu chaguzi zipo tu. Kwa hiyo nilikuwa namuhitaji, nikimtoa huyu tutapungua, na ndio maana ilibidi sasa kumridhisha mama kwa maneno matamu. Sikuwa na jinsi. Ndio maana kwa fursa hii nawaomba radhi wote wale ambao nilikuwa sina jinsi, ilibidi niseme, ilibidi nimridhishe mama. Hivi unapigiwa simu na mama, unaambiwa hata wewe, unaambia mama ndio imeshatokea, mwanao anafungwa hivyo. Sio maneno matamu, ni sawa sana kumpeleka mtoto wako hospitali, anataka kuchomwa sindano. Kuna vitu vya kumdangashia ili mtoto atoke katika zile fikra nitachomwa sindano. Hilo ndio nililolifanya. Naomba radhi kwa watu wote, naomba radhi kwa ndugu zangu, jamaa na marafiki wote, naomba radhi sana.